Ndani, wakati kila mtu anamtafakari Mungu, unahisi umerudi nyuma, unahisi hata maendeleo yako ya kiroho yako nyuma, unaona hata mimi hamu na kiu vilishaondoka. Kiukweli napenda tu niingie, lakini sio kutumika, wala sio kutoa, wala sio kufanya kazi yoyote. Nasikia kuchoka. Umelemewa na dunia, umelemewa na mapito, umelemewa na mazagazaga yaliyoko duniani, yamekuchosha. Hebu ruka mbele, tuombe na wewe, nikuombe kwa Bwana akusaidie unyanyuke tena, upate hatua mpya. Wewe ambaye unasikia hilo, tembea mwenyewe binafsi, tembea mwenyewe binafsi. Uhitaji kumwangalia mtu. Siku ya jina lako litakapoitwa, hamtaitwa wawili, jina lako litatajwa kwenye kitabu cha ukomo. Utaonekana ulikuwa wapi, utataja, utaambiwa kuna siku kama ya leo nilikuita uje upokee wokovu, uje upokee nguvu. Ulisita na kuita, nikakuita ukasita. Hiyo siku inakuja, inawaka moto, watu watalia, kiama kitatokea, dunia itawewea, tetemeko litatokea. Wewe mtu wa Mungu, leo una nafasi, wewe ni mzima, una afya tele, unasikia kumpa Yesu maisha, unaona ni tabu, unaona ni shida. Inakuja wakati utakuwa kitandani, hujiwezi, unatafuta msaada kwa watu na hautamuona mtu wa kukupa msaada. Hirabasakarako. Unaisikia kiu ya Mungu imepotea, unasema sina kiu ya kutumika tena. Kuna vitu hapo katikati vimenichosha, kuna mambo hapo katikati yamenichosha, kuna vitu nimepitia, nahisi kama nimeshuka daraja, nahisi kama nimesinzia kwenye maisha yangu ya kiroho. Njoo tuweke mikono, tumwite Yesu ainue kazi ndani yako, ainue moyo wa utumishi, ainue. Viongozi karibuni, viongozi karibuni, tuanze kuombea watu hao. Kama uko hapa mbele na haujawahi kuokoka, unainua mikono unasema nataka kuokoka, nataka nimpe Yesu maisha yangu. Umekuja uko hapa, na kama mmekwisha kuokoka wote, basi Mungu awabariki. Na hizi sasa mnataka nguvu ya utumishi, mnataka nguvu ya uamsho ije ndani yenu, ili muweze kumtumikia Mungu, ili muweze kufanya kazi ya Mungu, ili muweze kutumika kwa moyo, ili muweze kujitoa. Msisikie kuchoka wala msisikie kushindana. Simameni kwenye nafasi zenu, tumikieni Mungu kwa moyo wa kupenda, tumikieni Mungu kwa moyo wa kujitoa. Msiangalie hali zenu, angalieni afya mlizo nazo. Wenzenu wako ICU Muhimbili, wanatapatapa, wanatamani kuongea, hawawezi kuongea. Magonjwa yamewashika, mateso yamewashika. Nyinyi mmepata neema, nyinyi mmepata neema, mmeko mbele za Bwana. Malaika anashuhudia, kamati ya mbinguni inashuhudia, majina yenu yameandikwa kwamba mko tayari. Irabasaka. Baba, katika jina la Yesu, huyu binti anaacha na wewe na anataka umsaidie, anataka nguvu kutoka kwako, anataka uweza na mamlaka kutoka kwako.
Baba, tunasema asante. Baba, mwangalie kijana huyu anahitaji imani. Mungu mwangalie penda kutumikie.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila aina ya nguvu za giza zinazoweza kumtosha, zinazoweza kumzuia asiweze kuendelea, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaamuru falme na mamlaka, mapepo na wanga, wachawi na walozi, toka kwa jina la Yesu.
Mungu, naomba ukampe nguvu. Mungu ukamwezeshe ya huyu Baba, ukamsaidie, maana umeshasema yale magonjwa yatenda kazi, yatenda kazi, tende kazi. Baba, ukamsaidie, ukampe utajiri, mpe uponyaji, ukamwezeshe akatende kazi yako, akatende kazi yako katika jina la Yesu.
Nguvu ya Mungu, Mungu, namleta binti huyu mikononi mwako Baba, ninasimama kinyume na nguvu zote za giza, na alika malaika na moto wa mbinguni ukashuke, toka utosini, toka utosini kwa jina la Yesu.
Bali kuanzia sasa.
Toka shetani, toka mapepo, toka mizimu, toka wanga, katika Jina la Yesu, achilia maisha yao. Mapepo ya aina zote, mapepo ya aina zote, naojificha, naojiweka kwenye mwili huu, naofuata mwili huu, naokamata ufahamu wa binti huu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mliokamata uzazi, mliokamata kizazi, ninawasha moto, ninachoma kila kona, kila pembe, toka shetani. Achilia mwili huu, achilia mwili huu, mawazo machafu, mawazo mikosi na balaa, mizimu na mapepo, majini na mashetani, wanga na wachawi, toweka kwenye mwili huu. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, tembea ndani yake, tembea, safisha tumbo hili, safisha kila mahali, gusa kila mahali kati ya Yesu. Ninaachilia moto kwenye ufahamu, ninaachilia moto kwenye akili, achilia moto wa Yesu
Ukamwezeshe akatende kazi sawasawa na mapenzi yako, sawasawa na mapenzi yako.
kwa jina la Yesu. Ninamleta kwenye kiti cha Kalvari. Bwana shughulika na maisha ya dada huyu.
Ninaalika moto mbinguni, naalika moto mbinguni, ukamchome shetani, chome shetani.
Bwana shughulika na utumishi wake. Bwana shughulika na akili zake katika jina la Yesu.
Shetani mwachie binti huyu, shetani mwachie binti huyu, maana ni hekalu la Mungu, ni hekalu la Mungu, ni hekalu la Mungu, ni hekalu la Mungu.
Amen. Kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, ninaachilia uzima, ninaachilia moto, Roho Mtakatifu, ninaachilia nguvu zako
Shetani ukamwachie katika jina la Yesu. Binti ameokoka, Baba anataka umtumikie, anataka umtumikie, anataka umtumikie, lakini shetani amempinga, shetani amekuwa akimpiga, shetani amekuwa akimpiga, nami nakataa,
katika jina la Yesu. Kila aina ya nguvu inayozuia moyo wa kupokea, moyo wa kuchoka, moyo wa kushindwa kutumika, moyo wa kushindwa kujitoa, kwa jina la Yesu, nguvu ya Mungu ingie ndani yako, nguvu ya Mungu ingie ndani yako, mvua za Mungu zinyeshe, uwezo wa Mungu miminike.
naleta moto mbinguni, ukamchome shetani, chome shetani, asipate nafasi, asipate nafasi
Oh, pokea nguvu za Mungu, anga lako lifunguke kwa jina la Yesu.
ya kumsumbua binti, maana huyu binti ameokoka, huyu binti ameokoka.
Pokea uzima katika jina la Yesu.
Hii ni hekalu la Mungu, hii ni hekalu la Mungu, hii ni hekalu la Mungu.
Kwa jina la Yesu ninaachilia nguvu za Mungu, ninaachilia uweza wa Mungu, ninaachilia mamlaka ya Mungu katika jina la Yesu.
Shetani umeshindwa, shetani umeshindwa, shetani umeshindwa katika jina la Yesu.
Neema ya Yesu iwe juu ya binti huyu, nguvu ya utumishi ingie ndani yake, nguvu ya kujitoa ingie ndani yake.
Naomba sasa ukamjalie uwezesho, ukamjalie uwezesho ili binti huyu akutumikie, akutumikie sawa na mapenzi yako, sawa na mapenzi yako, sawa na mapenzi yako,
Ninang'oa na kubomoa kazi za ibilisi, mitego ya shetani, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Mungu kamtumikie, Mungu kampe nguvu, akutumikie, mpe nguvu akutumikie binti huyu, ukamwezeshe, ukamwezeshe ili akutumikie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Pokea nguvu za Mungu, pokea uweza wa Mungu katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninaachilia nguvu za Mungu toka utosini hadi unyayoni, mapepo, mizimu, maroho ya hofu, maroho ya uoga, ninakuteketeza.
Ninakataa mipango ya shetani, ninakataa mipango katika jina la Yesu, nakataa mipango ya shetani, mipango ya shetani dhidi yake.
Achia.